Yes, bwana, mambo ni vipi mwanafamilia wangu wa Bongo Vibe TV? Ni time nyingine tunakutana hapa kuja kuyachambua masuala mazima ya kisoka, lakini pia kuangazia yale yote ya kiburudani ambao wanazidi ku happen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutazamia siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii ambao umeweza kupigwa siku mbili zilizoweza kupita nyuma, na kitu cha muhimu ambacho tunaweza kutazamia hapa ni juu ya ile ama ni juu ya lile goli ambalo mchezaji Pacome Zouzoua aliweza kuifungia timu yake hiyo ya Yanga kwenye dakika ya 53 ya mchezo, bao ambalo liliweza kuzua mitazamo mbalimbali kwa mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji wa timu hizi kubwa mbili. Hapa naizungumzia timu ya Yanga pamoja na timu ya Simba Sports Club. Kuna ule upande ambao wao waliona ni sahihi goli alilofunga mchezaji Pacome Zouzoua akuwa katika eneo la kuotea, lakini kuna upande ambao wanaamini sasa lile goli ambalo mchezaji Pacome Zouzoua aliweza kulifunga kwenye dakika hiyo ya 53, mchezaji huyo alikuwa katika eneo la kuotea, hivyo mwamuzi alistahili kuweka offside na sio kuamua mpira uende kati na goli wapewe timu ya Yanga Sports Club. Sasa kulingana na hichi ambacho kimeweza kutokea, kamati ya saa 72 ya TFF pamoja na chama cha waamuzi wameweza kuja na majibu juu ya mwamuzi ambaye ameweza kuchezesha mchezo huo Ahmed Arajiga kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiamua hapo kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya timu ya Simba. Mchezo uliweza kufanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kumalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mtani wake wa jadi Simba na kuweza kutwaa ubingwa wa kombe hilo la ngao ya jamii. Sasa ni majibu gani haya ambayo TFF pamoja na kamati ya saa 72 ya waamuzi wamekuja nayo kuhusiana na hilo tukio tata ambalo linazidi kuzua headline kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Ukweli wa mambo yote haya utayapata hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi, hakikisha unaendelea kusalia nasi na hakikisha kama wewe bado haujasubscribe channel yetu, basi nenda ukasubscribe sasa hivi ili uweze kupata update zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Yaani ukisha subscribe tu utakuwa ni mdau wetu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote hizo za kimichezo na kiburudani ambazo sisi tunakusogezea kila siku. Hautakaa kuwaza utapata wapi habari mpya ya kimichezo, bali taarifa itakufikia moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Kama tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, basi twende moja kwa moja tukatazamie kuhusiana na hicho ambacho nimeweza kugusia hapo awali juu ya kamati ya saa 72 ya TFF pamoja na chama cha waamuzi kwa majibu ambayo amekuja nayo kuyatoa juu ya goli ambalo mchezaji Pacome Zouzoua aliweza kulifunga kwenye mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Kama ninavyofahamu, mchezo huu uliweza kufanyika masiku mawili yaliweza kupita nyuma, ambapo klabu ya Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Pacome Zouzoua kwenye dakika ya 53 ya mchezo. Sasa utata wa jambo hili lilianza pale ambapo mchezaji Pacome Zouzoua alipoweza kuifungia tu timu yake hiyo ya wananchi bao hilo la uongozi na mchezo kutamatika hivyo kwa bao 1-0. Labda nikukumbushe goli lenyewe jinsi namna ambavyo iliweza kupatikana mpaka kuweza kupelekea mivutano ya hapa na pale, kila mmoja akiamini kwa upande wake. Kuna wale ambao walikuwa wanaamini ya kwamba goli hilo lilikuwa ni offside, mpira ulibidi ukae offside utengwe kuelekea kwenye lango la Yanga, lakini mwamuzi aliamua mpira uwe ni goli na kuamua ukaanze tena kati, Simba waanzishe na mambo yaendelee hapo uwanjani. Sasa goli mpira wa kwanza ulianzia kwa Prince Dube ambaye aliweza kupiga shuti ambalo liliweza kuzuiliwa na mabeki, lakini mpira ukafanikiwa kupita na kumkuta mchezaji Max Nzengeli. Wakati mpira unamkuta Max Nzengeli, yeye alikuwepo katika eneo sahihi ama alikuwepo katika eneo sio la kuotea, ambapo muda huo Pacome Zouzoua yeye alikuwepo katika lile eneo la kuotea, alikuwa yani kwenye offside trap. Kwa hiyo wakati Max Nzengeli anafanya mikimbio yake kwenda kuliangalia lango la timu ya Simba Sports Club, Pacome Zouzoua na yeye alikuwa anafanya mikimbio yake kujiweka katika eneo sahihi na kutoka kwenye eneo la offside, jambo ambalo Liliweza kuwasaidia Yanga mara baada ya Max Nzengeli kupiga mpira ambao ulienda kumgusa golikipa Musa Ping Kamara na kurudi tena na kumkuta mchezaji Pacome Zouzoua ambaye muda huo alikuwepo katika eneo sahihi na kuweza kuweka mpira nyavuni. Sasa baada ya goli hilo kuweza kufungwa, kuna pande mbili hapa katikati zimeweza kuibuka kuhusiana na goli hilo namna ambavyo liliweza kufungwa. Kuna upande ambao wanaamini ile ilikuwa ni offside kabisa na haikupaswa kuwa goli, lakini kuna upande ambao wanaamini wao lile lilikuwa ni goli halali, hakuna offside yoyote ile ambayo ilikuwa inahitajika iwekwe hapo. Sasa kwa upande wa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Simba, hapa namzungumzia Bwana Murtaza Mangungu, mara baada ya mchezo huo kuweza kutamatika aliweza kutoa maoni yake juu ya kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo ndani ya dakika 90. Mangungu yeye aliweza kuweka wazi na kusema ya kwamba wakati wa zile vuta ni kuvuta ambazo ziliweza kutokea kwenye msimu uliotoka kumalizika, kwenye mchezo wa mwisho ambao uliweza kuamua nani awe bingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu mwaka 2024 2025 kati ya Yanga dhidi ya timu ya Simba. Kwenye vikao ambao wameweza kukutana hivi vilabu viwili vikubwa pamoja na TFF, waliweza kukubaliana ya kwamba wanapokutana timu hizi mbili kubwa, yani Simba na Yanga, waamuzi wasitokee ndani, yani waamuzi watoke nje ya mipaka ya Tanzania. Kama mchezo ule wa mwisho ulivyoweza kupigwa, waamuzi wote kutokea ndani walitokea nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini inaonekana kama jambo hilo ambalo wameweza kukubaliana TFF waliweza kulivunja na kuwatangaza waamuzi wa ndani ambao waliweza kuchezesha mchezo huo, huku mwamuzi wa kati akiwa ni Ahmed Arajiga. Sasa kwa tafsiri hii ambayo Murtaza Mangungu aliweza kuitolea ufafanuzi juu ya kile ambacho amekubaliana kati yao dhidi ya TFF pamoja na bodi ya ligi kwamba wanapokutana wao mechi yao waamuzi wasitoke ndani, watoke nje. Inaonekana kama kimevunjwa na inaonekana kama Murtaza Mangungu kwa namna moja ama nyingine naweza kusema alikuwa kama anajaribu kutafsiri ya kwamba maamuzi ambayo yamefanyika kwenye mchezo ule hayakuwa sahihi, hususan ile tukio ambalo limeweza kuwapatia klabu ya Yanga bao la ushindi dakika ya 53, ambapo bao hili ndio ambalo limezua headline kweli kweli kwenye mitandao mbali mbali ya kijamii. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, wadau mbalimbali na wachambuzi wakubwa walikuja kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho kiliweza kutokea hapo, wakieleza namna ambavyo ile goli lilivyofungwa. Je, ilipaswa kuwa ni offside ama haikupaswa kuwa ni offside? Kwake Ansi Rafael yeye ameweza kuweka wazi ya kwamba goli ambalo liliweza kufungwa na mchezaji Pacome Zouzoua lile lilipaswa kuwa ni goli la uhalali kabisa, hakuna cha offside wala nini. Kipengele labda walete timu wenyewe. Goli Ansi Rafael kwa upande wake lile alikupaswa kuwa offside, bali ilipaswa kuwa ni goli la uhalali kama mwamuzi Ahmed Arajiga alivyoweza kuamua. Lakini kwa upande wa mchambuzi Edo Kumwembe, na yeye pia aliweza kutoa ufafanuzi wake juu ya kile ambacho kiliweza kutokea, na yeye akiungana ama akiunga mkono kile alichoweza kusema Ansi Rafael ya kwamba lile lilipaswa kuwa ni goli la uhalali kwa namna ambavyo Pacome Zouzoua aliweza kulifunga lile goli licha ya kutoka katika eneo la kuotea na kuja kukaa eneo sahihi ambalo mchezaji huyu ameweza kuiandikia timu yake Yanga bao hilo la uongozi. Sasa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, wao asilimia kubwa wanaamini ya kwamba lile alikupaswa kuwa goli halali kwa sababu Pacome Zouzoua alikuwepo katika move ya kuotea, na wenyewe kwa mitazamo yao kulingana na picha za marejeo wanasema ya kwamba wakati Max ana move na ule mpira, Pacome Zouzoua alionekana kama kuingilia mchezo akijaribu kumficha beki Lucien Luko ambaye alikuwa anaenda kumzuia Maxi asiweze kwenda kulishambulia lango lao. Sasa kwa maoni hayo inaonekana bado mashabiki wa klabu ya Simba hawana imani na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo huo wa Kariakoo Derby kati yao dhidi ya timu ya Yanga Sports Club. Wengi wao wakiamini makosa ya waamuzi ndiyo imepelekea mchezo uweze kutamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mimi nimejaribu kukudadavulia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea hapo majuzi kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Sasa njoo tuambie na wewe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukugusia. Je, kwa mtazamo wako wewe na jinsi ambavyo umeangalia mchezo kufuatia picha za marejeo ambazo zimeweza kuonyeshwa juu ya lile goli ambalo mchezaji Pacome Zouzoua aliweza kulifunga kwenye dakika 53 ya mchezo. Tuambie hapo sehemu ya comment, je, kwa kweli unaona ile ni goli la uhalali ama kuna uharaki lile alikupaswa kuwa goli la uhalali ama ni offside? Dondosha komenti yako kupitia hapo na sisi tutakuja kuchati na wewe hapo, bila kusahau kulike, kushare mwanamichezo wangu, na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili usiendelee kupitwa na update zote za kimichezo na za kiburudani ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.